Na baadhi ya viongozi wa vyama vyetu hivi wamekwenda kwenye vyombo vya habari kutoa malalamiko haya. Kwanza nisikitike sana kwamba hitaji la Ukawa sio hitaji la Chadema, hitaji la Ukawa ni hitaji la taifa. Na hiki ni kipindi ambacho tunaona viongozi mbalimbali wakifika thamani yao kwa bei. Sasa cha kujazia hapo mtajazia wenyewe. Niseme tu tunaheshimu sana washirika wetu wote katika Ukawa. Na tuliingia kwenye Ukawa tukitambua viko vyama vikubwa na viko vyama vidogo. Tunalitambua. Lakini vile vile ushirika wetu uliweka wazi vigezo vya vigezo gani vitumike kumpata mgombea wa jimbo A, wa jimbo B, wa jimbo C. Na hatukukubaliana kwamba tutapeana majimbo kama zawadi. Kupewa jimbo ni kazi. Unapokabidhiwa jimbo kwa niaba ya vyama vyote, lazima uweze kuthibitisha pasipo shaka kwamba una uwezo wa kushinda lile jimbo. Kwa sababu tunalolitaka nchi ni mabadiliko. Sio Chadema, sio CUF, sio NCCR, sio NLD. Na falsafa nzima hii ilijengwa katika falsafa ambayo Chadema tunaiamini sana kwamba asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe hufanyi kazi ya siasa huko unaweza kupiga kelele, oh, nimenyimwa jimbo. Umenyimwa jimbo wapi? Pale maeneo tulikoridhika vyama vya wenzetu vina nguvu kuliko sisi, au kwa njia moja au nyingine tumewachia maeneo hayo, hatuna hofu. Issue hapa sio mgombea anatoka chama gani, mgombea ana sifa gani ya kuwezesha taifa hili kupata mabadiliko. Sasa ambaye hataki kukubali kwamba vyama tunatofautiana nguvu, kwa hiyo wengine kwa vyovyote watapata viti vingi kutokana na kazi kubwa aliyofanya. Tungewashauri tu badala ya kupiga kelele kipindi hiki, wangeenda kujipanga kisiasa, waimarishe maeneo yao kuliko kulalamika. Katika shutuma hizo hizo wanamshambulia mwenyekiti wao Mheshimiwa Mbatia kwamba wao wamekuwa msemaji wa Chadema. Mimi napozungumza hapa nazungumza kwa niaba ya vyama washirika wa Ukawa. Nazungumza hapa kwa niaba ya NCCR Mageuzi. Nazungumza hapa kwa niaba ya CUF. Nazungumza hapa kwa niaba ya NLD. Haya siyazungumzi yangu Mbowe na Chadema. Kwa hiyo naweza nikatoa kauli ya kuitetea NCCR wakati wote na nimefanya hivyo. Hali kadhalika kiongozi wa CUF anaweza akafanya press conference wakati wote akatetea washirika wenzake katika Ukawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbatia kutoa kauli ambayo pengine inaisaidia Chadema kwenye jambo fulani, kwenye mashambulizi dhidi ya upande wa pili, ni jambo ambalo tunalitegemea kwamba sisi katika ushirika tusaidiane katika kila jambo. Kwa hiyo hawa wenzetu hawa ambao wamefika bei wasimsingizie mwenyekiti Mbatia. Mwenyekiti Mbatia anafanya kazi nzuri na amekuwa ni kiongozi mweledi mwenye kuona mahali penye madhaifu, mahali penye nguvu, na kukubaliana kwamba kwa dhamira pana ya faida ya taifa letu lazima ushirika na muungano wetu uendelee kuimarishwa na sio kudhalilishwa. Jambo hilo hilo limetupelekea kutambua kwamba upande wa pili ambao ndio unaratibu mambo haya yanaratibiwa na Chama cha Mapinduzi, wala ya kuanza leo. Yameanza na viongozi wengine waandamizi waliotangulia, mnawajua, sihitaji kuwataja hapa. Hawa waliokuja dakika za mwisho hawa nisiwazungumze. Lakini hawa walioratibu, hata wakati wanaratibu walijaribu kupanga vijana na kuwanunulia fulana za chama cha Chadema eti waandamane, vijana wanamtaka Dr. Slaa arejee kwenye chama. Wengine walikuwa ni waandishi wa habari na wote ni mashahidi. Kuna mwandishi mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi kupitia gazeti la Uhuru anakamatwa, ana kadi sijui 20 za Chadema mfukoni. Na hawa watu wanaratibiwa na Masaburi, na tulimzungumza huyu. Kesi hii tumepeleka polisi, polisi haichukui hatua, inashika hatua Chadema badala yake. Watu tumewakamata, wamepangwa, wamelipwa, wamekamatwa, wameconfess, wamekiri.
Sasa tena wanapanga kikundi kingine, eti kikifika mahali kijifanye ni Chadema, kimshambulie mwenyekiti Mbatia, alafu kiseme Mbatia ameshambuliwa na watu wa Chadema kwa sababu hawamtaki Mbatia azungumze mambo yanayohusu Chadema. Wote mnatambua kwamba tuna vijana wetu wa ulinzi wa Red Brigade. Hawa vijana wa ulinzi wa Red Brigade wajibu wao ni kuwalinda viongozi wetu wote na wanachama wetu wote na hata wananchi wa kawaida, mkiwemo ninyi waandishi wa habari. Hatutaona mahali kokote ninyi waandishi wa habari mnashambuliwa bila kosa, vijana wetu wa Red Brigade wakawepo wakakaa kimya. Haiwezekani. Na ni dhahiri kweli kwa ukubwa wa mikutano yetu, polisi hawatoshi kuzuia mikutano ile. Na ninyi ni mashahidi, katika mikutano yetu ambayo ni mikubwa sana, vijana wa Red Brigade ndio wanaosaidia kuweka hali ya usalama. Waangalie CCM wana nini wanaotegemea polisi, waliua watu Morogoro. Lakini mikutano yetu ina watu wengi zaidi, lakini vijana wetu wanafanya kazi ya ziada ya kuzuia stampede, watu wasikanyagane, watu wasiuane. Nashukuru polisi siku hizi wameacha ile kelele ya kufuta Red Brigade. Kwa hiyo tunasema Mheshimiwa Mbatia ana ulinzi kamili kabisa wa Red Brigade. Na sio Mbatia, kiongozi yoyote, shirika wetu, hata raia mwingine wa kawaida yoyote, tunapoweza kumlinda tutamlinda kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo hawa watu wanaopangwa hicho kigenge ambacho kitapewa nguo za Chadema eti kikamshambulie Mbatia, ni siasa za majitaka, siasa za kihuni. Lakini tunaripoti vyombo vya dola havichukui hatua. Masaburi yupo hapa, anashtakiwa ni diwani wetu. Kwa hiyo hilo ni la pili nilizungumze, kwamba ushirika wetu, dhamira ya ushirika wetu, mikakati ya ushirikiano kwenye uchaguzi uko imara. Changamoto za kawaida ndogo ndogo za kuvutana kwenye jimbo hili na lile bado zipo, tunaendelea kuzifanyia kazi na tuna hakika hatimaye tutakuwa tumemaliza yote. Ndio tuna changamoto kidogo kanda ya kusini, Mheshimiwa Profesa Baregu na viongozi wengine wa CUF wamekwenda kule jana. Kanda ya Ziwa kaenda kaimu katibu mkuu Mwalimu yuko kule na viongozi wengine wa chama cha wananchi CUF na NCCR wanaenda kuya resolve. Hii ni siasa. Watu waliotegemea kwamba Ukawa itavunjika mapema wamesubiri sana, na tuliwaambia kwamba tutapata changamoto, lakini Ukawa haitakufa kwa sababu Ukawa ni hitaji la wananchi na sio la viongozi. Jambo la mwisho,